Nilikwambia kila kitu.
Shit.
Na tulia hapa mimi na wewe, hii siri utaivujisha. Huku umefuata nini?
Tena huyu ndo anataka kuniharibia penzi. Mwambie atoka, mpenzi wangu anakuja. Huyu kiduni huyu. Achana na media. Hey. Jamani.
Habari.
Ngoja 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 samahani kwanza.
Mambo.
Nzuri.
Vipi, unaelekea wapi?
Na kwanza kutasimini kwanza. Na kwanza kuangalia vizuri. Unatokea wapi?
Mimi natokea Pemba.
Wewe, chake chake Pemba?
Mhm.
Unaonekana usoni. Mavazi yako unaonekana kabisa wewe chake chake Pemba. Tena ngoja niweke kwanza simu yangu mfukoni nikuhoji vizuri. Haya, bibi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kibibi.
Mbona bado kijana wewe? Oh shit. Kibibi jina ama vipi? Mbona bado binti sana wewe? Jina gani kubwa kubwa kama hilo?
Ndio jina langu. Ila samahani, kama hutojali naomba tubadilishane namba za simu.
Wow. Nikupe namba zangu za simu?
Ndio.
Mimi nitaka humo humo kwanza. Humo humo. Mhm.
Ni 06 83 43 71.
06 83 43 71.
Mhm.
Okay. Ha, ndo jina lako ndo hilo la Kibibi?
Ndio hilo Kibibi.
Kwa nini nisikuite Salima we? Salima.
Salma.
Eh.
Jina la mamangu hilo.
Jina gani la kizee hilo?
Jina la mamangu hilo.
Jina la mamako?
Ndio.
Bora ungechukua jina la mamako Salima kuliko Kibibi. Mtoto mzuri ukajiita Kibibi, unajizeesha hivyo. Kibibi hiyo vipi? Jiite Salima bwana. Mimi nakupenda bibi, sawa?
Umenipenda?
Vibaya mno.
Mbona mimi nimekupenda zaidi.
Nimekulavu. Masiala we.
Kweli.
Bonge la zali hili. Sikutegemea. Jamani.
Sawa,
Uko free of charge eh?
Niko free kabisa, lakini kama hutojali naomba tuonane leo leo.
Wewe ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja, nikuulize vizuri. Wewe sio mke wa mtu wewe?
Aka.
Mbona umependeza? Sio mke wa mtu wewe?
Ah, sijaolewa, sina hata pete ya ndoa. Sina mpenzi wala mchumba.
Salima. Nimekupa mimi jina la Salima. Maana Kibibi mwenzangu naogopa. Kama vile unamtongoza mzee.
Salma.
Nakupa Salima. Achana na Kibibi. Salima, nakupenda mpenzi wangu.
Salma jina la mama yangu.
Bora hata kutumia jina mamako Salima kuliko Kibibi.
Kweli?
Kibibi unaonekana kama mtu mzima kibibi. Maana mimi ni kibabu.
Ingependeza zaidi.
Una wazimu. Ila kwa kweli. Basi tuonane leo leo wapi sasa hapa hapa? Au?
Umeona hapa nilipotokea?
Eh.
Kuna mti mmoja unaitwa mti pesa. Tuweze kukutana hapa hapo leo saa 7.
Ushakuwa mwenyeji kwa mti pesa, unajua paka mti pesa pale, mti pesa pale.
Ndio.
Wewe una kama eneo gani pale chini?
Hapo chini.
Mm. Basi tuonane kwenye mti fedha baadaye baadaye.
Saa 7.
Tusipoteze muda sana, sawa eh? Mimi na kujipanga panga mipango, tuonane mti fedha.
Ndio. Saa 7, lakini naomba upokee simu kwa wakati.
Wewe Salima huyo. Jina mamako.
Mm. Ndio.
Zingatia jina uitwe Salima, sio Kibibi. Mtoto mzuri unaitwaje Kibibi?
Nimekuelewa baby.
Kwa hiyo tukutane mti pesa.
Tukutane pale saa 7 kamili. Naomba ufike.
Mti pesa. Wewe tu usinidanganye. Wewe tu usinidanganye.
Siwezi kukudanganya.
Mimi saa 6 kasoro tu niko pale.
Kweli?
Ye. Yeah. Ninapokupenda mtoto mzuri wa hivi tena nitakuachaje achaje?
Nafurahi sana.
Ya kwa kweli.
Basi mimi naomba niende.
Ya okay, baadaye basi.
Usikose.
Salima, wewe tu na roho yako.
Bye bye.
Mtoto mzuri vile ana jina la kiutu uzima eti Kibibi. Na hapa mimi nasibu Salima tu.
Nilijua tu utafika.
Mimi tena dada nisije.
Mdogo wangu, nina siri nzito nataka kukwambia.
Kweli dada?
Ndiyo. Nipe mikono yako. Tunapaswa tukae tuweze kujadili kama familia, mimi na wewe. Unanielewa?
Nakuelewa dada.
Ndio maana nikakuita. Karibu tuketi hapa.
Sawa.
Mdogo wangu.
Dada.
Kuna jambo nataka kukwambia.
Jambo gani hilo?
Niahidi kama hutamwambia mtu yoyote.
Niamini dada, sitaweza kumwambia mtu yoyote.
Mdogo wangu, unakumbuka usia mama alituachia?
Usia gani huo?
Ulikuwa mdogo sana, najua huwezi kukumbuka. Ulikuwa kama na miaka 7. Mama yetu walimzuru binadamu mpaka akapelekea kupoteza maisha.
Sawa dada.
Lakini mdogo wangu, nimekuita hapa nikwambie, kuna binadamu nimetokea kumpenda sana sana sana. Nampenda sana.
Binadamu?
Ndiyo mdogo wangu, binadamu.
Ni nani huyo?
Huyo binadamu nilikutana naye. Mara tu nilipokutana naye moyo wangu ulianza kumpenda sana. Na yeye akaniambia ananipenda. Hivyo tumeahidi kukutana mimi na yeye.
Sawa dada, lakini nataka nimjue.
Niahidi mdogo wangu kama hutomwambia mtu yoyote yule.
Huyo ndo ndugu yangu pekee. Kwa sitoweza kufanya kitu chochote kibaya. Nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Naomba mdogo wangu usimwambie sisi ni akina nani. Na wala usilipize kisasi juu ya yule binadamu. Najua unachukia sana binadamu, lakini dada yako nimeshampenda yule binadamu.
Nimekuelewa dada. Nataka nimfahamu ni nani.
Leo nimeahidi kukutana naye saa 7 kamili.
Sawa dada, hamna tatizo. Kwa vile umempenda, sina shida yoyote dada.
Vipi hicho kijiji alipokuleta kuna amani?
Amani ipo, nashukuru. Utawala unaendelea kama kawaida.
Mimi naondoka. Tutaonana tena siku nyingine. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada, ndo naenda kuonana na huyo binadamu.
Ndiyo. Lakini niahidi kama hii siri utaitoa nje.
Sitomwambia mtu yoyote. Wala kiumbe chochote akitopata taarifa.
Kweli?
Hawe binadamu au sisi majini.
Nakupenda sana mdogo wangu. Kwaheri.
Kweli. Amempenda binadamu.
Mtoto mtamu, mtoto mbichi. Anatokea Chake Chake Pemba. Ameniambia nimsubirie mti pesa. Na huu ndio mti pesa wenyewe sasa. Anachelewa. Hebu nimpigie. Ya Mungu, mtoto mbichi yule. He, haipiti. Labda network. Atakuja tu.
Habari yako?
Nzuri, vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Upo hapa muda mrefu eh?
Niko muda mrefu namsubiri mpenzi wangu. Mtoto anatoka Chake Chake Pemba, mtoto mzuri hatari huyo. Wewe kama vipi pita naye yako. Pita hivi. Ndio maana yake usiniharibie penzi langu hapa. Namsubiria. Akikuona inawezekana sikae hapa afu akawapitiliza.
Namjua unayemsubiria.
Wewe shika adabu yako, unamjua unamjuaje? Ulimuona wapi? Hii wewe vipi wewe? Kama una shughuli zako wende mama, usiniharibie mambo yangu.
Labda tu nikushauri.
Unishauri nini sasa?
Ili eneo sio salama kwako.
Sio salama kwangu eneo gani? Kwa sababu hapa Mti Pesa watu wenye hela zao wanakutana hapa. Unaona, ndio maana ukaitwa Mti Pesa. Sasa wewe eneo sio salama maana yake nini? Unamaanisha nini?
Na hata huyo unayemsubiria sio mtu sahihi wa kumsubiria, linaweza likakukuta tatizo kubwa. Ni bora uondoke.
Kama tatizo kubwa likukuta wewe, sio mimi, usiniombe balaa wewe. Wewe unanichatisha maana yake wewe simsubiri mpenzi wangu ninayempenda, si ndio maana yake? Wewe acha na mimi. Wewe kama unanitaka mimi hamna, kwa sababu na mtu wangu mwenyewe. Mtoto wa Kiislamu katulia kama mabebui kama yote. Kapiga mabebui kama yote. Mtoto mbichi hajaolewa, hana hata mume. Hii wewe vipi? Acha umbea wako kama vipi, pita hivi.
Nilikwambia nini?
Hey, jamani.
Nisikize nikwambie.
Hata mimi ndugu yako unanisaliti.
Kama mama
Kwanza achana na wewe bwege wewe my dear. Wewe mbona ghafla wewe umekuja kujaje umekuja na ndege? Hey.
Nilikwambia kila kitu.
Shit.
Natulia hapa mimi na wewe, hii siri utaivujisha. Huku umefuata nini?
Tena huyu ndo anataka kuniharibia penzi. Mwambie atoka, mpenzi wangu anakuja. Huyu kiduni huyu. Achana na my dear. Hey, mama yangu.
Nishakwambia kila kitu kwa nimempenda binadamu.
Wewe ndio uliniambia kuwa mama aliacha usia tuwe mbali na binadamu. Wewe mbona leo umempenda binadamu? Kwa nini wewe unampenda binadamu?
Wewe anatuvunjia mapenzi yetu. Achana naye my dear. Huyu no, si huyu, mimi si ndo tuondoke zetu. Tuachana naye.
Nitamalizana na wewe.
Hey! Ha! Kweli hawa sio binadamu, mama yangu.